Watu wasiokuwa waadilifu wanakuja huku wanajihusisha na kilimo cha bangi, haiwezekani. Natoa maelekezo kwako uwafikishie viongozi wa kijiji cha Misengele, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Misengele, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kododo, kijiji cha Vinile, kijiji cha Yowe, kijiji cha Bunduki, ukawaambie ndani ya siku 2 kutoka leo wao wamekwisha jisalimisha ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro kwa mahojiano. Watueleze wanafahamu nini, watueleze ni kwa nini wamekaa kimya mambo kama haya ya ajabu yanaenda kufanyika katika maeneo yao. Tutaanza na hao, na kimsingi kwa kuonyesha kabisa kwamba baadhi ya wanavijiji wanaokaa pembeni na mtu si waadilifu. Hata leo baada ya kuona jeshi la polisi tunafika huku, wote wamekimbia kabisa kwenye maeneo yao.
Kata ya Doma ina jumla ya vijiji 6. Misengele ni miongoni mwa vijiji vya kata hii ya Doma. Katika maeneo yetu ya kijiji cha Misengele, kwa mimi binafsi ni mara yangu ya kwanza leo kufika mahali hapa. Kwa hiyo juu ya utambuzi kwamba maeneo haya yanalimwa bange, hapana, nilikuwa sitambui. Leo ndo mara yangu ya kwanza kuona na kushuhudia kilimo hiki kikiwa kinaendelea kwenye maeneo haya ya kijiji cha Misengele. Lakini pia nakiri kupokea sasa maelekezo ya mkuu wa polisi wa mkoa kwa ajili ya kuwapelekea hao viongozi wa vijiji ambao wanaishi katika maeneo haya ili waweze kufika kwenye ofisi ya RPC kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Eneo hili ziko mamlaka nyingi ambazo zinahusika katika kuliangalia. Kuna mamlaka kama TFS, bonde la mto, kwa sababu haya mazao yote yanayolimwa hapa yako ndani ya mita 60 kutoka kwenye mto, mto mkubwa kama huu. Lakini pia ndani ya msitu ambao ni hifadhi ambapo watu hawaruhusiwi kuja hata huku. Achilia mbali kuja kulima zao lolote, hata kuja tu hairuhusiwi kwa sababu kuna mamlaka ambazo zinahusika. Lakini pia kuna wahifadhi wa mazingira. Chukua nafasi hii kuambia kwamba sasa kila mtu acheze na kipande chake. Wakague huu mto kuanzia unakotoka kule kijiji cha Mgeta mpaka maeneo ya Gomero kule Morogoro vijijini, ili tuangalie ni kitu gani kinachofanyika kwenye kingo za mto huu.